Naam, shukran John Kairo kwa taarifa hiyo. Twende mbele kwenye maswala ya haki ambapo Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Mshikamano NCIC imeanzisha msururu wa mikutano ya mashauriano katika kaunti ya Homa Bay inayolenga kushughulikia maswala yaliyoibuliwa na vijana wa Gen Z wakati wa maandamano ya kitaifa mapema mwaka huu. Mwenyekiti wa tume hiyo Philip Okundi amesema tume hiyo pia itarejesha vilabu vya amani katika shule kote nchini kuanzia mwaka ujao kwa lengo la kuimarisha uwiano miongoni mwa wanafunzi. Maoni yake yaliungwa mkono na naibu mkurugenzi wa masuala ya uhamasishaji umma katika tume hiyo Kilian Nyambu, aliyesema tume hiyo inashirikiana na taasisi za elimu kubuni mifumo ya amani.
Many times we are addressing the conflicts towards the tail end when they have already happened. And as the Kiswahili adage goes, samaki mkunje angali bado mbichi. So it is for this reason that the Commission, in partnership with those two other government agencies, we have invested heavily into building peace structures at learning institutions.
We are going to launch Amani clubs in all our schools in this county starting next year, very early from January.